Na leo katika jimbo la Chonga, na kwa maana hiyo katika kalenda ya mkoa ndio jimbo la mwisho kufanya uchaguzi katika mkoa huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana mkuu wa Chake Chake kwa kazi kubwa amefanya. Sasa mheshimiwa, mimi nalijua vizuri jimbo la Chonga. Mmenipa fursa ya kuwa kiongozi wa chama katika Pemba, na kwa nafasi hiyo huwa na mara kwa mara tunaonana, tunabadilishana mawazo, tunapanga, tunatathmini, tunarekebisha mambo. Sasa kwangu mimi jimbo la Chonga ni jimbo madhubuti sana, na ofisi yetu ya uratibu inapopanga mambo, inapoteremshiwa mambo, utekelezaji wake haunipi ugumu katika jimbo la Chonga, kwa sababu mmeweka viongozi na wenyewe mko makini katika kukamilisha malengo ya chama chetu. Kimtandao wa uchaguzi, ukiliona jimbo la Chonga ukifanya tathmini naweza kukushtua. Kama ni mgeni unakuja pale ofisi ya uratibu, haya kama mratibu, unapitia mafaili, unaangalia tofauti ya kura baina ya sisi na wenzetu, unasema lo, hapana. Lakini sie wengine ambao tumekaa na watu wa Chonga kwa muda mrefu tunawaelewa kwamba watu wa Chonga ni watu wa ACT ambao hawatetereki, na kura zao wanaziduhushi kama mboni ya macho yao. Sio rahisi mtu wa Chonga ukasikia ameingia CCM, angesikia kama ingia kafu hiyo pengine. Muko vizuri na naomba muendelee katika hali hiyo. Sasa hilo linakuja kwa mambo matatu. La kwanza, mna mshikamano mkubwa, naomba muendeleze. La pili, mna mashirikiano makubwa, naomba muendeleze. La tatu, mnafahamiana sana, naomba sana mafahamiano hao uendelee. Mimi ukiniuliza kitu gani mratibu, jimbo la Chonga unajivunia? Kuna majimbo 21, Pemba kuna majimbo 18 sasa. Kila jimbo nalijua na nilidefine chini juu juu chini. Ukiniambia jambo gani, kitu gani, mambo mawili muhimu sana. Kwanza, ukishafanya maamuzi hawayumbi. Chonga, mkishafanya maamuzi hamuyumbi, hongereni sana. La pili, muna upeo mpana wa kutuwekea viongozi, hamkurupuki, hamkurupiki. Natoa mfano tokea 95 Chonga naika wabunge, mnaika wawakilishi, lakini je, huku kwenye bunge ulituwekea kaka yetu Maalim Mohamed Machao. Watu wana maneno mengi. Kwangu mimi Machao is a great leader, si ndio? Sasa ile ni threat kitaalamu, ile ni threat, tishio. Jimbo ambalo linamtwana hiyo ni threat. Kwa hiyo lazima viongozi hiyo threat muitambue na muiangalie mikakati ya kuendana, ya kuondokana nayo. Lazima mwaka 2025 tukijaliwa tuhakikishe kwamba ACT mbunge, mwakilishi, madiwani na kura zetu za rais zimekwenda kwa wagombea wa chama cha ACT Wazalendo. Sawa? Tumekubaliana hilo? Tumekubaliana hilo? Jambo moja ambalo linatafuna uimara na stability ya uongozi katika majimbo, Katika mikoa mengi ni sisi viongozi baada ya kuchaguliwa kuanza kutafuta wabunge na wawakilishi na madiwani. Jamani, mimi niko Pemba, kazi yangu kila asubuhi ni kupata ripoti ya kila jimbo. Nashukuru sana kamati yangu ya amani inaifanya kazi hiyo kwa weledi sana. Ikifika saa 3 napata ripoti, Chonga hivi, Chake hivi, Kiwani hivi, ala jeni kazi. Kwa hiyo hili tunalo sisi viongozi. Naomba sana uchaguzi unaokuja 2025